Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Ametupatia afya njema na sisi tunashuhudia. Muda huu tunataka tujifunze somo la afya. Bila afya tusingekuwepo. Bila kula uwezi ukasurvive, uwezi kuwa hai. Ingawa Yesu alisema hatuwezi kuishi kwa kula tu, bali kwa neno linalotoka kwa Mungu. Lakini chakula inatupa nguvu, na ndio maana tunatembea, tunafanya shughuli zetu. Bila kula, bila chakula tusingeweza. Unaweza ukapoteza au ukachukua muda mfupi sana. Leo tunataka tujifunze somo iliyo makini sana. Somo hili linahusiana na ukoboaji wa vyakula. Kimantiki hiyo, leo tunaenda kuangalia sayansi ya ukoboaji wa vyakula, kidogo kuchimbua lishe, yani nutrition. Of course, lishe ni fani ya sayansi yenye kufafanua au kuchambua virutubisho, madini, vitamini katika chakula husika kulingana na rika ya mtu, jinsia, kazi yake anayofanya. Kwa hivyo wewe hapo ulipo, sio kila chakula unaruhusiwa kula. Yaani kama unakaa nyumbani ama uko dukani asubuhi mpaka jioni, alafu unajaza wali sahani nzima, haikufai kwa sababu haiendani na kazi yako. Kwa hiyo lishe ina sheria zake, lazima iendane na kazi yako. Chakula unachokula chochote kile iendane na kazi yako, umri wako, lakini pia hata uzito wako, jinsia na kadhalika. Wamama wajawazito kuna vyakula vyao. Wababa ama wale wanaojenga, wanaobeba zege wana vyakula vyao. Kwa hivyo kila mtu ana chakula chake. Ya ukoboaji wa vyakula kwa sasa imetufikisha pabaya. Imefika muda au mahala ambapo hata mtoto aliyezaliwa leo hii ajui kuchambua au ajui kubagua au kutofautisha wali mweupe na wali wa brown au wali wa kahawia. Hajui. Kuna mwingine akauliza swali akasema hivi, kumbe mchele inakobolewa mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sayansi ya ukoboaji wa vyakula imepelekea magonjwa ambayo leo tunaenda kuangalia, magonjwa kama 6. Ukoboaji wa vyakula imepelekea ugonjwa wa bawasiri, hemorrhoids kiutaalamu tunaita, au piles. Kwa Kiswahili wengine wanaita sijui ndonda, sijui mgoro, sijui vitu kama hivyo. Bawasiri inasababishwa na ukoboaji wa vyakula. Na kibaya zaidi, nyanda za juu kusini, ukichukua mkoa wa Mbeya, wagonjwa tunaokutana nao wengi wana bawasiri. Na bawasiri na ukosefu wa choo kikubwa ni vitu vinaendana, yani constipation, huwezi ukazitofautisha. Kwa hivyo ukikuta mtu ana tatizo la bawasiri, ujue nyuma yake alikuwa hapati choo kikubwa vizuri. Bawasiri, hemorrhoids, chronic constipation, yani ukosefu wa choo kikubwa, ambapo ukosefu wa choo kikubwa tunasema ni ile hali ya mtu kukosa choo kikubwa zaidi ya siku moja, zaidi ya siku moja. Wakati kwa siku moja inatakiwa upate angalau choo mara 2 hadi mara 3. Watakwambia unaharisha, uende choo mara 3, wewe si mzima. Kwa sababu gani? Tumezoea enzi za mababu tunapata choo mara moja tu, labda kama ujala. Hatumuongelee yule aliye ambaye ajala, tunaongelea yule mtu aliyekula lakini hapati choo. Chakula kimeenda wapi? Ina maana iko humo imeganda. Sasa kama imeganda, unajua matokeo yake ni kitu gani? Lakini pia hemorrhoids au kwa upande wa bawasiri, kuna aina mbili za bawasiri. Kuna bawasiri ya ndani na kuna bawasiri ya nje. Tunaenda kuangalia bawasiri inatokeaje. Ukosefu wa choo Inapelekeaje bawasiri? Ingawa kuna sababu nyingi zinazoweza kupelekea bawasiri kama uzito mkubwa, kukohoa mara kwa mara, sijui kuharisha, kukaa muda mrefu, kubeba vitu vizito na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini mimi binafsi kama mtaalamu wa lishe nagawa, naweka kuna group A na group B, kwamba group A naweka ukosefu wa choo kikubwa kama the main causes, kama chanzo kikubwa cha bawasiri kutokana na wagonjwa tunaowapokea kila siku. Kuna kijana mmoja alinipigia simu, of course akaniambia na bawasiri. Nikamwambia unakula nini? Akasema bwana, mimi ni dereva bodaboda, kwa hivyo unashindia chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, hata keki pia, au mkate mweupe, white bread. Nikakwambia bwana, sikiliza, kuanzia leo badilisha mfumo wa ulaji, achana na hivyo vyakula. Hivyo vyakula ukila unakufa wewe ni mzima. Yaani ushaona mtu amekufa alafu ni mzima yani. Yaani hiyo ni mbaya sana. Heri julikane umekufa tumekuzika kuliko umekufa alafu bado tunakuona unazungumza. Na huu sio mpango wa Mungu katika bustani Eden, ambapo mwanzo, unajua katika bustani Eden bwana kuna mengi ya kusema. Katika bustani Eden, bustani Eden ilikuwa hapa hapa duniani. Lakini bustani Eden Mungu alipoumba akaweka Adamu na Eva, ilikuwa inapendeza, ilikuwa na kila aina za matunda, magimbi, viazi, sijui viazi mbatata, vyote vilikuwepo pale, vitu tunavyovijua vilikuwa pale. Ile ilikuwa ni farmers tosha, kwa sababu Mungu hakuwapa duka la dawa katika bustani Eden. Duka la dawa, shamba, elimu ilikuwa ni bustani Eden. Kila kitu walikuwa wanajiponya humo humo. Lakini pia ukoboaji wa vyakula imepelekea tatizo la kisukari. Kisukari aina ya pili tunaita diabetic type 2. Diabetic type 2. Yaani kuna sukari aina ya kwanza ambayo mtu anaweza kazaliwa nayo, na kuna sukari aina ya pili ambayo mtu anaipata kutokana na mfumo wa maisha, lifestyle, especially hasa hasa ni eating style, mfumo wa ulaji. Yaani ule mfumo wa ulaji, unakula nini, inaweza ikapelekea kisukari. Tunaenda kuangalia ni kwa namna gani ukoboaji wa vyakula, sembe, wali mweupe, mkate mweupe inapelekea kisukari. Lakini pia tunaenda kuangalia ugonjwa wa beriberi. Sijui wangapi wanajua ugonjwa wa beriberi. Ugonjwa wa beriberi ni ugonjwa ambayo inatokana na ukosefu wa vitamin B1, vitamin B ya kwanza, hali maarufu kama thiamine katika mwili wako, ambayo tunaenda kuangalia inapatikana kwenye kitu gani unapokoboa mahindi yako ama ngano na vingine vinavyokobolewa. Na hapa tunaenda kucheza na mbegu za aina tatu.